Hatuwezi tukayapuuza maagizo ya Bwana kwa sababu fulani amesema. Mama wa nyumbani, Mungu anasema fanya kazi siku sita. Alafu atokea mtu anakuambia bana, wewe bana unakaa nyumbani. Wewe ni nani? Kati ya Mungu na wewe, na nani anayesema tufanye kazi? Wewe ama Mungu? Kwa nini unapuuza maagizo ya Bwana? Unasema mimi nakaa nyumbani, eti fulani amesema mimi natakiwa nikae nyumbani. Bwana amesema fanya kazi. Full stop. Na ngoja niseme jambo hili. Vitabu vinasema. Vitabu vinasema. Kama unabisha toka hapa nenda kwenye Google search. Anasema hivi, asilimia kubwa ya wanawake wanaofanyiwa ukatili nchi hii ni wale ambao hawana hela. Wanawake asilimia kubwa, wanaume ni wachache sana. Wanawake asilimia kubwa wanaofanyiwa ukatili nchi hii ni wale ambao hawana hela, hawana kazi. Unaona unatishwa hao, unaweza tu kuchukua vitu vyako ukaenda kwenu. Nini, wanawake wengi. Ngoja nikwambie. Sasa uwe na bilioni 1 kwenye akaunti. Huyo ambaye unaomba Mungu akupatie mchumba wa kike, wa kiume, kama hauna kazi ya kufanya, ya kuzalisha mali na kupata pesa, huna sifa ya kuomba kupata mchumba. Na hawa ndio wanasumbua wazee wa kanisa kila siku. Makelele hayaishi. Kwa sababu gani? Mliwadekeza watu hawa, hawana sifa. Na wazee wa kanisa ndio watu wa kuambia wa vijana hawa, wewe huna kazi, huna sifa ya kuomba mchumba. Tafuta kazi uifanye, watu waone. Unaleta zaka, sadaka, unajitolea kwa ajili ya watu wengine, unafanya vitu kanisani. Hapo sasa omba mchumba. Unaomba mchumba, umekaa nyumbani kwenu, huna kazi. Hivi ngoja niwaambie, Biblia inasema apandacho mtu ndicho anachofanyaje. Hakuna mbadala. Na wewe unayewakumbatia mabinti zako kama mayai, nataka nikwambie haikusaidii. Acha watu wakafanye kazi. Fanya kazi. Mvua inanyesha, wewe umekaa nyumbani, Mungu wa mbinguni niletee mchumba. Mchumba ufanye kazi tena, uache kuanzia leo. Mwambie Bwana, sasa nimeamua kufanya kazi. Bwana ibariki kazi ya mikono. Yaani agizo la Bwana liko wazi, pastor, liko wazi. Siku sita fanya kazi. Mithali inasema mikono ya mvivu humletea umaskini. Ni kijana zima limekaa nyumbani kwao miaka 18, umekaa kwenu. Sikiliza mzee uliyewekwa hapa, nenda leo, yani baada ya hii ibada, nenda kamwambie nataka hapa uhame. 18 years umekaa nyumbani, halafu wewe mzee umeridhika tu. Ni kijana, ni kijana gani hilo? Hakuna kijana pale. Nenda kafukuze leo. Na kama uko hapa na unajua unaishi kwenu, sina maana mbaya na sina maana ya kushutumu, lakini nataka nikupatie changamoto. Leo hii ukitoka hapa baada ya ibada, nenda kakusanye vyako, nenda unakojua. Kwa agizo la Bwana, nenda kakusanye vya kwako, ondoka nyumbani kwenu. Mtu anakuja, oh, mimi ni kijana na nataka ni.